Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari ya muda huu jamani. Naitwa Ezden Jumanne kama ambavyo MC amenitambulisha. Shukrani sana kwa kazi nzuri bwana MC muendesha shughuli hii, lakini pia niongeze pongezi nyingi sana kwa waandaaji wa event hii. Nilivyozungumza mwanzo na bwana Fadhili, aliniambia kwamba mimi ningependa sana uje uzungumze na watu wangu kuhusiana na nguvu ya kipaji. Kipaji ni kitu kikubwa sana, lakini cha kusikitisha ni kwamba unaweza ukazungumza na watu wengi sana kwenye jamii alafu wote wakakwambia wao hawana kipaji chochote kile. Mimi ningependa nisikie kwa mtu mmoja tu, mmoja tu, mtu mmoja tu. Ngoja niangalie chap chap hapa nianze. Brother hapa, yoyote tu nitakayemchagua. Salamu alaykum kaka. Kila kitu kina ujumbe, huenda hicho ndio kipaji pia. Sawa, brother, kipaji chako ni nini?
Kucheza mpira.
Sawa sawa. Nimetaka nifanye hivi, sikujua kwamba ambaye ningemfuata angeshindwa kusema, lakini exactly is what I wanted. Hicho ndio kitu nilitaka nikione, kwamba nimfuate mtu nimuulize kipaji chake afu ashindwe kusema, na tumeona, si ndio jamani? Sawa, lakini brother ambaye amesema yeye kipaji chake ni kucheza mpira anajitambua, lakini kipaji ni nini sasa? Kipaji ni uwezo wa kipekee, ni uwezo wa kipekee wa kuzaliwa nao ambao unaweza ukawa bila kufundishwa au kwa kufundishwa kidogo tu, afu tayari mtu anapika, anafanya vitu yani katika hali ambayo ya juu sana, watu wengi mpaka wanashangaa na kuona kwamba hatujawahi kuona mtu anafanya kitu kama hiki. Lakini pia kipaji kinaweza kuendelezwa au kinaweza kudumazwa. Sawa sawa jamani. Na mzazi, leo nimeona vijana wawili hapa wameimba, yule ambaye ameimba akiwa supported na mdogo wake, wamefanya kazi nzuri sana kumleta mama yao hapa mbele na kufanya walichokifanya. Lakini huenda yule mzazi anatambua kipaji chao, kwa sababu vipaji vya namna hii wazazi wengi sana wamekuwa wakivizima mapema sana, kuona kwamba labda hizi ni kazi za kihuni. Mimi mwenyewe nikumbuka binafsi, mara ya kwanza nimesema kwamba baba, mimi natamani kuwa mtangazaji wa redio, natamani kuwa mtangazaji wa TV. Niliambiwa huwezi ukafanya shughuli za kihuni kama hizo. Kwa hiyo mzazi ni mtu wa kwanza kabisa ambaye anaweza kutambua uwezo ama kipaji cha mtoto wake. Lakini pia mzazi ana fursa kubwa sana ya kuendeleza kipaji cha mtoto wake au ana fursa ya kukizima. Kutegemea tu huyo mzazi ana maarifa pia kiasi gani kuhusiana na hilo. Sasa kuna wazazi ambao wao wanatambua mapema, wanajua kipaji cha mtoto wake. Hawa ni wazazi ambao watawaendeleza. Kwa mfano mzuri kabisa tumeuona leo ni mzazi yule mwenye wale watoto wawili walikuja hapa. Anawasupport wanapofanya, anakuwepo. Lakini kuna yule mzazi mwingine ambaye yeye alikuwa na ndoto zake nyingi sana kwamba bwana, mimi natamani sana, ngoja nitumie kipaji cha brother pale, mimi natamani sana kuwa mcheza mpira, lakini maisha yakaenda ikaishia anauza tu kioski chake pale mtaani, mpira huu anausikia tu na kuusikiliza na kuutazama kwenye TV. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu anamjalia mtoto wa kiume. Baada tu ya kuzaliwa, mzee anakaa siku moja anaona okay. Sasa ile dream ile ya kucheza soka hapa, huyu ndio ataendeleza. Kosa kubwa sana wazazi wanafanya kuamini kwamba wanaweza wakapitisha vipaji vyao au vile vitu ambavyo wao walikuwa wakivitamani kwa watoto wao. Kwa sababu kuna kitabu cha John Mason kinaitwa You Are Born an Original, So Don't Die a Copy. Kwenye hicho kitabu anaongelea hili swala vizuri sana. Anasema kwamba most of us we are born unique, kwamba we are born original, tunazaliwa tofauti, wa kipekee, kila mtu wa kipekee. Nafikiri hili jambo limeelezewa hiki kitabu leo kizuri sana. Naomba niseme kwamba usiondoke bila hiki kitabu, na taarifa ni kwamba Mwalimu Makena amekuja na kopi chache sana za kitabu hiki. Kitabu kinaitwa Wewe ni Nani, Kwa Nini Uko Hivyo. Nimeona tu niongee kwa sababu nimegusia kitabu na ina rhyme kabisa na kile ambacho mimi nakisema. Nilikuwa nakipitia wakati nimefika hapa. Kwa yule ambaye ana kitabu hiki tayari, nafikiri akiangalia ukurasa wa 10, tusome pamoja. Kuna maneno machache hapa yanasema hivi. Sikiliza alichoandika Mwalimu Makena kwenye kitabu, kinasema hivi: Mungu anachukia sana kufananisha vitu. Wewe ni wa kipekee, ni nakala halisi. Mimi ni wa kipekee, ni nakala halisi. Mwacheni Mungu aitwe Mungu. Naomba haya maneno tuyarudie, uyaseme na wewe, sawa? Wewe ni wa kipekee, ni nakala halisi. Yanayofuata uyaseme kwa nguvu zaidi. Mimi ni wa kipekee, ni nakala halisi. Hakuna anayefanana na mimi. Mwalimu Makena, hongera sana kwa kazi nzuri.
Yaani leo sitalala labda mpaka nifike katikati kitabu. Sawa sawa jamani, maarifa mengi sana tutayapata kwenye vitabu, na mimi nimekuwa nikiwapigia sana watu kelele kwenye mitandao ya kijamii kwamba tusome vitabu, tusome vitabu, tusome vitabu. Sawa sawa. Mwalimu Makena amesema hapa kwamba watu wengi tuko tayari kutenga muda na pesa tukaenda VETA tukajifundisha vitu tukapewa na vyeti, lakini hatutengi muda kuhakikisha tunajiboresha. Alizungumzia ndoa, lakini hatutengi muda kuhakikisha sisi tunajiboresha katika mambo ambayo yanaweza yakatufanya tukawa bora zaidi. Kusoma vitabu jamani ni kitu bora sana, na pia kinaweza kuongeza hata yale tunayofahamu katika vipaji vyetu sisi. Kwa hiyo tuendelee katika hilo. Sasa kipaji tumeshafahamu maana yake, tumeshafahamu umuhimu wake, tumefahamu nguvu yake. Kipaji kinaweza kuwa kitu kikubwa sana sana. Twende moja kwa moja, nawezaje kugundua kipaji changu? Ndio swali kubwa sana limekuwa nikiulizwa na watu wengi. Na hata kabla ya swali hilo, watu wengi sana tukiwaambia kwenye masuala ya ujasiriamali kwamba biashara, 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 mtu anakuja, da bro, mimi na idea ya biashara lakini sina mtaji. Labda niseme leo kitu kimoja kwamba kipaji ni mtaji wa kwanza kabisa kabla hata ya pesa. Nani anaamini kwamba kipaji kinaweza kuwa mtaji kabla ya pesa? Naomba nione mkono. Steve White peke yake? Sio mbaya, lakini kama hamwamini basi hili ni darasa sahihi kabisa ambalo tunaweza kuyafahamu haya vizuri. Sasa nifanye nini ili kuweza kugundua kwamba mimi nina kipaji cha namna gani? Ni kwamba jambo la kwanza, jitahidi sana kuwasikiliza wengine. Kuna watu ambao tunaishi nao. Jamani, hapa ningependa tusikilize kwa makini sana, kwa sababu haya huenda usiyasikie, na kama mvivu kusoma soma kwenye mtandao huenda usiyaone kabisa, huenda usikutane nayo kabisa, lakini naamini kabisa ukifuatilia kwa makini kuna kitu kizuri sana utaondoka nacho. Unawezaje kugundua kipaji chako? Wakati mwingine huwa ni swali gumu sana ambalo si rahisi kulijibu. Jambo la kwanza, wasikilize watu wanaokuzunguka. Kuna watu unaishi nao, let's say familia, kuna watu kama upo shuleni, chuoni, kuna watu unasoma nao, kama upo kwenye kazi unafanya, kuna watu mko nao ofisi moja. Nazungumza watu ambao wanakufahamu vizuri kwa level fulani, yani kuna level fulani ya kukufahamu ambao hawa wanakuelewa. Sasa just listen to them. What are they saying about you? Wanazungumza vitu gani kuhusu wewe? Katika hayo maongezi always kipaji huwa kinajionyesha kwao na watasema. Kwa hiyo utakuwa makini katika vitu gani wanasema kuhusu wewe. Lakini jambo lingine, determine what's easy for you. Jaribu kugundua kitu gani ni rahisi sana kwako. Tunajaribu kutafuta njia ya kujua mimi kipaji changu ni kipi. Nataka nikwambie hivi, njia rahisi ya kujua kipaji chako, tazama katika mambo yote unayofanya, kitu gani ikija kwamba bwana kuna kazi tano hizi hapa, akili yako inakwambia moja kwa moja kazi ya tatu. Kwa nini imekwambia kazi ya tatu sio ya nne? Kwa nini imekwambia sio kazi ya kwanza sio ya tano? Ukiwa makini sana kujicheki mara nyingi mara nyingi mara nyingi, utaanza kugundua okay. Kipaji changu kupiga chabo, lakini hicho sio kipaji. Hiyo ni tabia mbaya, sawa sawa. Kwa utaanza kuona moja kwa moja kwamba mimi kipaji changu ni kitu fulani. Kitu kingine ni kwamba tunakwenda haraka kidogo, nimepewa muda mchache sana. Jambo la tatu ni kwamba jitahidi kufuatilia pia maongezi yako wewe. Check your conversation. Wakati ukikaa na watu kwenye magrupu mkiwa mnazungumza, tena wale watu wa karibu zaidi, familia, marafiki, unaofanya nao kazi, unaosoma nao, huwa kuna aina ya story wakianza kusema, huenda mara hata aliyesema akabaki nyuma, wewe ndio ukawa mzungumzaji wa kwanza, si ndio? Yaani wewe ukaanza kuongoza yale maongezi, kwa maana kwamba unajua umekutana na mtu anapenda mpira, alafu ukaanza kusema ai bwana, hivi ilikuwaje Simba akapigwa? Eh bwana, samanini kwa wapenzi wa Simba, nasema mfano. Basi tuiweke hivyo. Hivi ilikuwaje bwana Yanga akapigwa? Haya, sawa. Ukifikia hapo unaona mtu mmoja, ngoja nikwambie, unajua siku ile kwanza kocha alikosea. Kwa nini amweke benchi huyu pale fulani? Unaona mwana mtu mpaka misuli yani inainuka, sawa? Sio tu ushabiki, kuna kitu ndani yake kinachomfanya awe vile. Lakini kwa sababu hakuna mtu wa kumtazama, okay. Bwana brother, wewe unaweza kuwa kuna kitu fulani unakijua vizuri zaidi. Ukikifanyia kazi naamini kinaweza kukufikisha mbali zaidi. Kwa kuwa hakuna huyo mtu, na huyu mtu pia hajawahi kupewa maarifa haya, hajawahi kufundishwa, kwa hiyo inaishia tu, inapita tu, inaonekana kama tu ni mtu ana mizuka ya mpira au ni mtu ana mizuka tu ya kwenye kahawa. Lakini kipo kitu. Kwa nini? Kwa sababu kuna aina ya stories zikiletwa katika kijiwe kile kile au kilinge kile kile, mtu yule yule haongei, achangia, anabaki kusema tu ya nimeona, najua, naona sana mimi. Si ndio jamani? Haya mambo si yapo na watu wapo, tunayaona. Tuanze kujitafakari. Huenda leo ndio maana nimesema tusikilize kwa makini sana, kuna vitu hapa vitatusaidia sisi kufika sehemu. Jambo la nne, waulize wengine kuhusu wewe. Lile la pili nilisema kwamba, la kwanza nilisema kwamba wasikilize watu wengine. Wasikilize, lakini hili lingine nasema waulize. Kumbuka Atafutaye ndio atakayepata, si ndio? Yaani haviwezi vitu vikakuijia tu wewe umekaa tu ukasema bwana Mwenyezi Mungu kashasema kwamba kila mtu ameandikiwa riziki yake tayari, kwa hiyo hamna kitu kipi ambacho kinaweza kikabadilika. Kwa bwana mimi nitalala tu msikitini napiga dua riziki itakuja. Jaribu uone. Wewe jaribu uone, haiwezekani. Sawa sawa. Kwa hiyo kitu lazima ukitafute. Fanya hivi, chukua mfano huu. Wanaofanikiwa ni wale ambao wanayachukua maarifa na kuyaingiza katika vitendo. Sikiliza kwa makini. Chukua karatasi ukifika nyumbani, andika watu 10 ambao wewe unawaamini kwamba hawa watu wananifahamu vizuri, wananielewa vizuri. Tunataka tutambue jamani vipaji, si ndio? Tunataka tutambue vipaji jamani, si ndio? Chukua karatasi, orodhesha watu 10. Alafu anza na mtu wa kwanza. Muulize, hivi brother au sister, unavyonitazama mimi kwa miaka yote ambayo wewe umenifahamu, kitu gani unaona mimi inafanya vizuri sana kuliko vyote? Kuna ufanisi wa hali ya juu kabisa. Au unaniona mimi na kipaji gani? Mimi nakwambia, mtu anakwambia brother wewe, wewe bwana, wewe mambo fulani, wewe kitu fulani fulani. Chukua haya mambo yote utakayosema, yaandike chini. Kumbuka kuna umuhimu sana wa kuandika kwa sababu an idea is not an idea till it's written. Wazo sio wazo mpaka limeandikwa. Ukisema unasikiliza tu hivi, trust me, yatapita, yatapita, yatapita. Baadaye kwenye evaluation itakushinda kwa sababu huenda usikumbuke mtu wa kwanza alisema kitu gani. Sawa sawa. Kwa hiyo ukiandika moja kwa moja utakuja kujua ni nini wazungumza. Nawezaje kugundua kipaji changu? Nimesema wasikilize wengine. Jaribu kugundua kitu gani wewe unafanya kwa urahisi zaidi. Tazama na fuatilia zaidi maongezi yako. Lakini kitu kingine, waulize wengine kuhusu wewe. Watu 10 ukiwauliza wakakwambia vitu viwili viwili, vitu 20 ukavipata, bwana wewe mzuri kwenye hili, wewe mzuri kwenye hili. Baadaye ukija ukaa tena peke yako ukitazama, niamini mimi, kipo kitu kimoja kitajitokeza katika vile vitu vyote. Sawa jamani? Then huenda hicho ni kweli. Kwa nini? Kwa sababu kipaji chako mara nyingi sana huwa kinaonekana kwa watu wengine. Alafu jambo lingine ni kwamba kuangalia kwa haraka nini kinaweza kuwa kipaji changu ni kitu ambacho huwa unakifurahia zaidi. Nafikiri nimeligusia gusia huko katikati. Sasa kuna swali moja kubwa sana kwamba kwa nini wengine wanakuwa na vipaji vikubwa sana, vina shine sana, wanakuwa maarufu sana, wanatengeneza pesa nyingi sana, wanasikika kila sehemu, lakini siku moja tunaona wako sehemu hawana kitu chochote. Siku moja vipaji vyao yani vinakuwa si vya kudumu, vinafifia, vinapotea na huenda vinakufa kabisa. Nani ashai kusikia au kuona mtu wa namna hii kwamba amewahi kuwa na kipaji kikubwa sana lakini baadaye akaonekana kama hana kitu chochote kile? Mtu yoyote amewahi kusikia story kama hii? Sitaki umtaje jina, nataka tu hiyo story naijua. Anybody? Wapo eh? Wapo. Okay, kama hujawahi kuona hawa watu wapo. Ni kwamba wana vipaji vikubwa sana lakini havidumu au vinakufa kabisa baada ya muda. Sasa kwa nini? Okay, tunawezaje sasa sisi tusiwe kwenye grupu hilo? Tukawa kwamba tuna vipaji tu vya muda fulani, tukajulikana kwa muda fulani, afu baada ya kujulikana hamna kitu chochote tena. Du. Jambo la kwanza ni kusahau lengo la kipaji chako. Sikilizeni kwa makini sana jamani. Kipaji sio kitu kidogo, wala kipaji sio kitu cha kukichukulia kwa masihara. Kipaji ni kitu kikubwa sana. Ukisahau lengo la kipaji chako, sasa lengo ni nini? Swali linakuja. Lengo la kipaji cha mtu yoyote yule ni kuwasaidia watu wengine. Tuko pamoja jamani? Lengo la kipaji ni nini? Lengo la kipaji ni nini? Lengo la kipaji ni kuwasaidia watu wengine, sawa? Kipaji sio kwa ajili yako wewe, kipaji ni kwa ajili ya watu wengine. Wengi sana tunapishana na ukweli huu, na ndio maana vipaji vinakuwa sio vya muda mrefu, kwa sababu mtu kipaji anakuwa anajiangalia yeye kwamba kimo hiki yeye vizuri, avae vizuri, awe hivi, awe na hiki, amiliki hiki. Wakati mwingine anaanza vizuri, anapata watu wengi wanaomfuatilia, followers, fans. Baadaye mtu huyo huyo anaanza kuwajibu wale watu wa kejeli, wale watu, yani anaanza kunata, anaanza kuwa analeta pozi, anaanza kuwa mtu ambaye ashikiki. Mshaona watu hao? Kwa nini? Kwa sababu ya umaarufu ulioletwa na kipaji chake, si ndio? Sasa jamani, naomba niseme kitu kimoja. Kipaji hakiwezi kwenda bila watu wanaokishabikia kipaji hicho. Siri ambayo watu wengi hawaelewi. Kwa hiyo watu wengi wanafikiri kwamba ni yeye na kipaji chake, kwamba yeah, it's like that. Nobody can tell me nothing and nobody's there like me. Mimi peke yangu ndio nipo kama mimi, yani hamna mtu kama mimi. You see, hautachukua muda mrefu sana, kwa sababu kipaji kinahitaji watu kukishabikia kipaji hicho. Ukielewa ukweli huu utafika mbali sana, kwa sababu siku zote hautajiona wewe ni mkubwa kivyovyote kwa chochote kile utakachokuwa nacho. If you want to be rich, if you want to be successful in life, One, be humble. Yani kuwa humble, get down, be down to earth, be humble. Yani kuwa mtu mpole, usijaji watu kwa walivyovaa. Mtu akija vyovyote vile, zungumza naye mtu sawa sawa. Yani watu wote ukiwachukulia sawa sawa itakufikisha mbali sana sana sana, kwa sababu tunasahau lengo. Ndio sababu unaona watu wengi vipaji vinakuwa havidumu au havifiki mbali. Kama una mtoto, ningependa usikilize kwa makini sana haya mambo, kwa sababu wewe unaweza kuwa msaada mkubwa sana kwa mwanao, msaada ambao baadaye utakuja kurudi kwako. Mwanao akishasimama vizuri kabisa, ana mafanikio, atarudi kukusaidia wewe, kwa sababu wewe ndio ulikuwepo mwanzo katika kumfundisha ABCs of life. Kitu kingine, kwa nini watu wengi wanaanguka kwenye vipaji vyao ni kwamba wanaacha kufanya mazoezi na kujiandaa, wengi wao wakiamini tayari wameshafika na hawahitaji kufanya chochote. Mimi nimeona sana, nimefanya kazi kwenye radio na TV takriban miaka 9. Kuna watu wengi tumekuwa nao, mtu anaingia tu chap, anaanza anatangaza tangaza, baada ya muda anapata jina. Of course utapata jina, kwa sababu kama mtu akifungua redio akikusikiliza leo na kesho wiki nzima, tayari wewe, oh, namjua somebody, mtangazaji fulani bwana yuko fresh, message kibao zinaanza kuingia tofauti na zamani. Tayari mtu anaanza kuchelewa studio, hajiandai, yani anakuja tu studio kwamba eti akiwa pale ndo ataingia Instagram angalie info sijui nini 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 nini. Nasema hivi, hatutakuwa na future ya watangazaji wazuri kwa staili hii kama hawa watu au watu wowote wenye vipaji vya aina yoyote wataepuka kufanya kazi ambayo ukiwa hauna shabiki, ukiwa unasoma mwenyewe chumbani, umekaa wapi, unajiandaa mwenyewe, huo ndio wakati ambao unatengeneza kile kitu kikubwa sana ambacho kitakuja kushabikiwa baadaye. Sawa sawa, tuko pamoja jamani? Tuko pamoja? Okay. Kitu kingine kwamba kwa nini vipaji vya watu wengi vinaanguka ni kwamba watu wengi wanakuwa na marafiki wabaya. Sawa? Nikisema na marafiki wabaya, sijui tafsiri ya kuangalia watu wabaya kwa muonekano wao, hapana, lakini ngoja niende hivi. There's a quote. Mimi napenda sana quotes. There's a quote that says, you are the average of 5 people you hang most time with. Wewe ni wastani wa watu watano unatembea nao mara nyingi, unakuwa nao mara nyingi. Sawa sawa. There is another quote that says, if you hang around with 9 broke people, you're going to be number 10. If you hang around with 9 broke people, you're going to be number 10. Kwamba kama unatembea na watu 9 waliochoka, wewe unakuwa wa 10. Lakini Waswahili wanasemaje? Ukitembea na mwizi, ukitembea na mwizi unakuwa mwizi, si ndio? Kwa hiyo yani, there is another quote again that says, show me your friends and I'll tell you who you are. Nionyeshe marafiki zako, mimi nitakwambia wewe ni nani. Kwa hiyo kumbe huwezi kwenda mbali sana na skeli ya marafiki zako au watu wanaokuzunguka, sawa sawa. Kwa hiyo ukiwa na marafiki ambao hawakielewi hicho kipaji, unao 10 na ndio wa karibu, ina maana hautapata siku hata ya kufanya mazoezi, hautapata tipu hata moja ya ufanye nini ili uwe bora, kwa sababu kwanza main headache, hawakipendi hicho kipaji chako. Kwa hiyo watakupeleka kwenye njia zao nyingine, na siku zote watakuwa mbali na njia yako ambayo ndio muhimu zaidi kwenye maisha yako. Sawa jamani? Kitu kingine, kwa nini vipaji vya watu wengi vinaanguka ni kwamba kutokuwa na mlezi au mshauri sahihi wa kipaji chako, a mentor. Tumesikia watu wakizungumza hapa, wanamtaja Ndimbo kwamba anawasaidia sana katika kutengeneza brand, anawasaidia katika masuala mbalimbali. Hivi vitu haviwi tu, ni kwamba lazima ujue kwamba ili mimi niweze kufanya kitu fulani, maybe I need to look up for him. Nahitaji kumfuatilia huyu jamaa, lakini kumfuatilia peke yake haitoshi. Maybe I need to talk to him. I need to have a conversation one on one with him. Nahitaji kuzungumza naye, aniambie mambo mengi kwamba amewezaje kufika pale alipo. Kwa sababu wakati mwingine tukiwa tunawatazama tu watu kwa kuwaona, kwa kuona video zao, kwa kuwaona kwenye picha, huenda tusijue sana nini hasa au umefikaje fikaje pale, si ndio jamani? Sisi tutakachoona ni ile end result, tunaona matokeo ya mwisho kwamba bwana jamaa yuko vizuri, lakini hicho ndio unachokiona. Ambacho ukioni ni zile siku akiwa akikaa peke yake huko baharini, peke yake huko wapi, anajifunza, anaumwa na mbu, anajifunza, anakazana mpaka amefika pale. Kwa hiyo talk to those people, tafuta mtu ambaye unaona kwamba anaweza akakufikisha sehemu fulani, find the right mentor. Sawa sawa jamani. Kipaji, kipaji, kipaji. Kitu kingine kwa nini vipaji vya watu wengi vinaanguka ni kwamba wanakosa uaminifu na utekelezaji wa ahadi zao wanapotoa kwa watu wengine, wanapopewa kazi. My MC, let me talk to you guys for a minute. MC anapewa kazi, labda bana tunahitaji uje kwenye sherehe hii, saa 3 tunaanza, MC anafika saa 4. Ukiitwa sehemu tena inakuwa hivyo. Kwa hiyo ina maana hutachukua muda mrefu sana, kwa sababu wataanza kukukwepa, si ndio? Wakianza kukukwepa maana yake nini? Unapoteza kipaji chako, kwa sababu kipaji kinataka watu, watu ndio hao wanaondoka.
Kwa hiyo kitu kingine kwa haraka haraka zaidi ni kwamba kushindwa kuwekeza katika kuboresha vipaji vyao, kusoma vitabu zaidi na kujifunza zaidi. Lakini pengine ni kushindwa kukifanya kipaji kuwa biashara. Naomba hii ndio itakuwa point yangu ya mwisho kuielezea kidogo, kwa sababu nafikiri hili ndio jambo tata zaidi katika haya, kwamba tunashindwaje sasa kufanya kitabu kuwa, sorry, kufanya kipaji kuwa biashara. Jambo la kwanza, kitambue kipaji chako. Fikiria scenario ya hospitali, daktari na mgonjwa wake. Mgonjwa ukiingia pale, daktari haanzi moja kwa moja tu kuandika dawa, si ndio? Lazima akufanyie diagnosis kidogo, akupime, baada ya hapo ndio dawa itaandikwa. The same way, kama unataka kufanikiwa na kipaji chako, ni lazima sana kuangalia kipaji ni kipi sasa. Kwa hiyo lazima ukitafute, ukishakijua, jambo la pili, hii itamsaidia sana pia yule mzazi mwenye wale watoto wawili. Umeshakijua kipaji cha wanao, tafadhali watafutie maarifa mengi zaidi ambayo wanaweza kukua kutoka pale wakaenda mbele zaidi. Na kingine, kuwa tayari kufanya kazi bure kwanza. Kwa nini? Ili thamani ionekane. Watu wengi wakifanya kazi kidogo, bana, mimi bila milioni hapo siji. Bila milioni hapa huji. Lakini kumbuka, ukiongea na watu 10 kwa style hiyo wataona okay, basi bwana kaa tu na kipaji chako, kwa sababu kama bila milioni sisi tunataka uchukue 200,000 uje hapa bwana ufanye kazi hii. Kuwa tayari kuifanya kazi bure ukiwa unaanza. Hizo platform nyingi zitakusaidia pia kukutangaza wewe na kukuweka sehemu pazuri zaidi. Kitu cha mwisho, jifunze kwa waliokutangulia wanawezaje kuuza kipaji chao. Hii ndio itakusaidia zaidi. Kama ukiwa na mentor umetisha moja kwa moja. Namalizia kwa kusema hivi, kamwe usipoteze watu muhimu waliokufahamu toka mwanzo, wakakushika mkono, wakakupitisha njia. Bwana, kipaji ni hiki, fika hapa, pita hapa, fanya hivi. Watu wengi sana wanajikuta wakishakuwa maarufu kutokana na vipaji, wanawasahau wale wote waliotoka nao mwanzoni. Kwa nini? Kwa sababu ya wale watu wapya, mashabiki wapya ambao wamekutana nao. Ambacho hawakijui ni nini? Watu wapya hawakupendi wewe. Watu wapya wanapenda kipaji chako. Siku ukishuka tu kidogo, kipaji kikiondoka kidogo, the same way they go with it. Wao wanaenda na hicho kipaji. Kwa hiyo kama uliwatelekeza watu wa ukweli, familia wanaokupenda kutokea mwanzo kwa kusapoti, bwana fanya unaweza, bwana fanya unaweza. Siku ulipoweza ukaamua kuweka pembeni, it means siku ukija kudondoka unabaki peke yako. Nawatakia kila laheri, Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi sana katika vipaji vyetu, katika watoto wetu. Tuwe makini sana, na nifuatilie kwenye channel yangu ya YouTube inaitwa Success Path Network. Success Path Network, yani njia ya mafanikio. Kuna mengi sana kama haya ambayo tunayafanya kule, taarifa nyingi sana zipo kule. Shukrani sana.
Ongeza makofi kwake, ongeza makofi kwake tafadhali. Asante rafiki yangu Ezden Jumanne kwa nondo ambazo umetupatia.